Ahmed Bakar Modi Beka.
So Bakari, Bakari bwana.
Bakari, kumbe ni Bakari.
Mimi jina langu Mohamed Bakari.
Hii nickname ilitokana na nini?
Mohamed Simudi Beka Bakari.
Imekaa fresh kabisa.
Babangu mimi alikuwa anatumia jina la Bakari Mohamed.
Bakari Mohamed.
Yeye kwanza mpira zamani huko alikuwa anatumia jina hilo.
Alikuwa anakipiga wapi?
Apiga Kariakoo Lindi, piga piga Zanzibar huko.
Ndio.
Apiga eh.
Bana, Ramadhani inapanda kabisa kabisa.
Napanda. Alhamdulillah namshukuru Mungu.
Vipi tizi?
Tunafanya sio kama hivi, si nimekuja pale.
Limekolea.
Nimekolea, lakini ibada tunafanya Mwenyezi Mungu na majukumu mengine kama haya ya maisha pia tunafanya.
Okay, sawa. Mohamed Bakari ni nani nje ya uwanja?
Mtu fulani ambaye yupo kawaida sana, hana mambo mengi.
Hambo hivi.
Yani mtu fulani ambaye hana mambo mengi, yani ambao wanaonijua wanajua nipoje, yani sina mambo mengi. Mshikaji wa kila mtu, nahusika kwa kila kitu katika jamii, najitoa katika jamii, ni mtu ambaye yani napenda kuwasaidia watu ya sababu kesho yangu sijui, kwa sina budi kuwa hivyo.
Pengine kumwaga maji na kupiga vipasi, kitu gani ambacho unafagilia zaidi?
Kumwaga maji, yani kupiga cross na kupiga pasi.
Yani kupiga vipasi.
Kupiga cross.
Napenda kupiga vipasi. Kwa nini?
Sasa kwa ajili ya position yangu, mimi sio mtu sana wa pasi, mtu wa cross. Mimi si winga bwana.
Ndio. Bwana, ulikutana na fullback gani ukasema leo nimekutana na mtu wa kazi kweli kweli?
Katika ligi? Hizo.
Islam Mwenda. Hii game ya juzi ya wakati.
Licha game hii, hata game ya nyuma ile iloisha ile ya FA ya msimu ulioisha ya ligi.
Bana, set pieces na rebound, kitu gani unapenda kupiga shuti moja kwa moja?
Set pieces mimi sio mzuri. Siwezi.
Kwa rebound?
Ikija mimi napiga yani. Set pieces sio mzuri.
Bana Mohamed Bakari.
Naam.
Umekuwa moja kati ya wachezaji wa kuvutia, vile vile umekuwa na kiwango bora sana ukiwa na JKT Tanzania. Pengine tupe siri ya mafanikio ambayo yanakufanya hadi sasa hivi ufike hapo ulipo.
Zoezi na kumsikiliza kocha. Mazoezi ya binafsi na kumsikiliza kocha. Inabidi kumsikiliza kocha, majukumu yake kufuatilia kuweza kufanya, sababu bila yeye ingekuwa tu tunajichezea chezea, lakini kwa maelezo ya kocha na mazoezi tuna push, ndio maana unaona hivyo kama unavyosema.
Pengine winga gani wa JKT Tanzania ambaye anakuvutia zaidi kucheza?
Tepsi.
Tepsi Evans. Nani mwenye makuzi kwenye timu?
Karimu Chonto. Wanacheka.
Nani upo serious zaidi?
Amna, wote tupo kawaida.
Hayupo serious. Mwanao sana ni nani?
Tepsi.
Tepsi. Pengine ukiwa na shida hata kama ya 2000 wa kwanza kumpigia ni nani?
Tepsi.
Tepsi. Bwana, unaweza ukatutafutia Tepsi tukapiga naye? Muite tupige naye.
Anaojiwa sasa yule kule yule.
Okay, sawa.
Hapa tuendelee alafu tumuite. Hana shida yule.
Hana
Mdogo. Naam.
Okay, hivi ni kitu gani huwa kinafanya mchezaji anashuka kiwango? Yaani mchezaji anakuwa yuko vizuri tu lakini baadaye kiwango chake kinaonekana kina drop.
Upside down.
Mimi sijajua ndugu yangu kwa sababu
Wewe ni mchezaji.
Mimi mchezaji ya, lakini
Na wachezaji wengi wanajua bana, kuna baadhi ya vitu vinapelekea mpaka mchezaji kiwango chake kinashuka. Je, ni kitu gani hasa mara nyingi
sasa kuna mambo mengi. Uwe na familia nyumbani, kwa sababu unajua mpira unatakiwa uwe akili yako imetulia. Uwe na familia nyumbani, kuna matatizo. Yote vinachangia hizo kiwango kupanda kushuka.
Kwa hiyo tunaomba tutajie vitu vitatu.
Mimi nakijua hiko blaza, nakijua hiko sijui.
Wewe unajua.
Sasa najua vipi?
Tutajie viwili vingine kwa sababu wewe ni mchezaji. Wewe unajua vitu gani ambavyo vinapelekea mpaka mchezaji kiwango chake kinashuka? Umeshatutajia familia, labda stress, nyumbani labda kuna matatizo. Cha pili na cha tatu.
Kuendekeza mastare stare sana navyosikia, lakini Sina uhakika nayo.
Unavyosikia.
Sababu mimi sio mtu wa hivyo.
Yeah. Cha tatu.
Cha tatu mimi sijui ndugu yangu, mimi hivyo hivyo mimi utanionea. Hivyo.
Kandarasi JKT.
Nilikuwa najua muda mrefu. Sababu alikuwa ananipigia aniuliza vipi huko.
Na kwa mara ya kwanza yani Tepsi ndo anakuambia kwamba bana mimi nitakuja kujiunga miezi 6 mbele hapo.
Nimkaribisha. Ambia karibu na chumba na kuwekea.
Na unamwekea chumba.
Karibu chumba na kuwekea.
Bana, tofauti na maisha ya JKT Tanzania. Kuna tofauti kati ya maisha ya JKT Tanzania kutokana tunajua kwamba hii ni kambi ya jeshi na vilabu vingine ni vya kawaida ukiachana na hivi vilabu vya jeshi. Kuna maisha tofauti kati ya vilabu vya jeshi na kama mfano Yanga, Simba na Mungu.
Sasa JKT uzuri ni kweli timu ya jeshi, lakini hatuishi kijeshi. Tunaishi kama timu nyingine.
Nipo kwenye picha.
Tunaishi kama timu nyingine kabisa. Kama hizo timu wanazoishi hivyo wanavyoishi wao huko, na sisi tunaishi hivyo hivyo. Sasa kuna wengine sio wanajeshi kina sisi, inakuwaje sasa tuishi kijeshi?
Hivyo hivyo mna adapt kutokana na mazingira.
Ah kaka, wanajeshi unajua wewe. Usiona gwanda zile. Wewe ndio wanajeshi.
Haujawahi kukutana nacho hata siku moja ile ukaingia mfumo ile?
Yaani Edo Songo ndo aga nilio ananitisha tisha Edo. Nitakupusha kichula chula sijui nini.
Edo Songo ni mwanajeshi.
Edo mwanajeshi.
Kwa mazoea inakuwa kidogo.
Hamna, tunataniana.
Vizuri.
Sema wakivaa mambo yao yale kidogo.
Kwa siku moja moja
Anatinga nanili.
Labda kwa labda aenda kazini, si unajua labda vitu vimetokea kitu kambini anaitwa. Lazima avae.
Bwana, umetuambia hauna mtu ambaye yupo serious hapa. Songo hayupo serious.
Songo yuko serious. Hamna, yani hapa watu wote yani tunaongea katika kauli moja.
Nani ana pretend maisha akiwa kambini?
Tunataniana. Hayupo sasa hivi anaumwa.
Bwana, nataka nikuulize swali la kizushi hapa. Dada mnene na mwembamba yupi tunatoka naye?
Nyama.
Ah, unapenda nyama.
Nyama nyingi.
Kila mmoja anapenda alichokosa.
Nyama nyingi mwanangu. Nene na
Mweupe na mweusi.
Oya mwanangu wa maswali bwana atakuja kunifunga.
Ronaldo na Messi nani? Tutoka naye.
Ala Pulga Messi.
Kwa nini Messi?
Ah, Messi kaka goti. Messi kamaliza.
Anamaliza kila kitu.
Ni ushauri gani wa kijinga ambaye ashakupa Tepsi?
Yaani ushauri wa kijinga.
Kitu labda mfanye kitu ambacho huko si cha kijinga, ila kwa kweli mwanao kabidi kumfuatisha.
Asikumfuatisha ila alinishauri kwamba tukitoka hapa tuende Ramadhani Cup. Tukaangalie Ramadhani Cup.
Kwa nini hukumfuatisha?
Sasa tuende tukaangalia Ramadhani Cup saa 6 asubuhi, mazoezi saa 2. Sasa ujinga huo.
Bana, tufanye challenge moja hapa.
Sawa.
Goalkeeper. Hapa Chalamanda. Anavaa jezi namba ngapi?
Chalamanda 28. Nimepata kwanza?
Yeah, umepata.
Ah, okay.
Gonzo.
Gonzo. Gonzo namba 30.
Anwar anavaa jezi namba ngapi?
Anwar Kilemile jezi namba 3.
Yeah. Tepsi.
Tepsi 59.
Wewe?
Ah, we. Ni 11 mwanangu.